Naam, habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Katika kuadhimisha miaka 67 tangu kuanzishwa kwa Umoja wa Mataifa, swala la uongozi bora bado imekuwa ni sisitizo linalotolewa na umoja huo kwa nchi wanachama kama moja ya njia za kutatua changamoto zinazokabili umoja huo. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam wakati Tanzania ilipoungana na nchi nyingine ambazo ni wanachama wa Umoja wa Mataifa katika kupandisha bendera kwa kuadhimisha miaka 67 ya Umoja wa Mataifa. Ujumbe mojawapo ukiwa ni ule unaosisitiza matumizi bora ya rasilimali kama moja ya wajibu wa kuibadili dunia.
Let us reaffirm our individual commitment and our collective resolve to live up to the ideal of the United Nations Charters and build a better world for all. Je vous remercie pour votre attention. Asanteni sana. Obrigado.
We as member states of the UN should complete the journey of the reforms that we started for the UN so that it remains relevant. Completion of these reforms is long overdue. We must strengthen the United Nations organs, particularly the General Assembly and the UN Economic and Social Council, which are more inclusive, democratic, transparent, and representative.
Tuendelee na Kurasa. Tafiti zinaonyesha kuwa zaidi ya nusu ya watu wanaokuja mijini kutafuta maisha hutegemea maji kama chanzo cha ajira kwa namna moja ama nyingine. Hayo yameelezwa leo na mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Dr. Philip Mwanukuzi wakati aliposhiriki katika warsha iliyowakutanisha wakazi wa Kawe Kinondoni jijini Dar es Salaam na mamlaka ya maji safi na maji taka jijini Dar es Salaam DAWASCO ili kujadili fursa na athari zitokanazo na swala zima la upatikanaji wa maji kama moja ya changamoto zinazopelekea maendeleo ya ukuaji wa miji.
Maji actually ni sehemu kubwa ya ajira ya sekta isiyo rasmi. Kuna watu wengine wanapohamia mijini wanatafuta jinsi ya kuishi, na jinsi ya kuishi wanatafuta uwekezaji ambao hauna gharama, na wanajikuta wanatumia maji kama ndio msingi wa uwekezaji wa kila gharama. Kwa hiyo unakuta watu waosha magari wamo humo, walima michicha wamo humo humo, mama nitilie.
Mimi nadhani ni jambo la ushirikiano zaidi, sio peke yetu, kwamba nakupa kitu nilipe niweze kununua kitu kingine bora zaidi niweze kukupa. Kwa hiyo naomba hilo tu kwamba watu wote walipe bili zao, wenye matatizo tuna call centers, watupigie, watuambie matatizo yao, na mimi naahidi mimi mwenyewe kama meneja mahusiano kwamba nitashughulikia kabisa.
Ninachowaomba wananchi wenzangu, iwe tunajaribu kutumia maji kwa uangalifu na tuangalie na mabomba yasiwe yanatiririka maji ovyo, vile vile wapate kulipia.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kampuni ya simu ya Airtel Tanzania leo imezindua promotion ya kwanza ya kuwazawadia wateja wake muda wa maongezi ijulikanayo kama Jipatie Mara Tano. Promotion hiyo itawawezesha wateja wa Airtel kupata muda wa maongezi mara tano zaidi ya wastani wa matumizi ya kupiga simu kwa siku nzima.
This is the another such event today where we are trying to make it more affordable for the voice business. So.
Hii yote ni mwendelezo wa Airtel kutoa huduma ambazo ni nafuu, rahisi zaidi na ambazo zinaendana na matumizi ya mteja.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.